Asante, nawashukuru. Nafikiri tunashukuru Mungu kuona tulifika salama. Kidogo tungali na uchovu, tuliingia hapa saa 8 ya usiku. Nasema tuliingia jana saa 8 ya usiku na kidogo asubuhi hoteli ambayo tulienda ndani ilionekana kama haikuwa haifai, tukabadili tena, ndio maana
Sauti, brother, iko chini. Ongeza kidogo.
Ni uchovu.
Hebu nanili kidogo. Letee maji mara moja.
Hata kuzungumza watu tunashinda tujapumua juu na hoteli ambayo tulikuwa tunatumainia tulibadili tena asubuhi, kwa hiyo hatujapumzika vizuri. Na kwa hiyo kwa jumla nafikiri tunaendelea vizuri. Tunashukuru kuona Mungu anatujalia tuko salama. Tunajipanga vizuri, tunajua kama tunakuja kukutana na mbingwa kama kawaida ambaye ni mbingwa uwanjani na pia alianza mazoezi mbele yetu. Si kidogo ndio tulikuwa na wiki inayokwisha ndio tulikuwa tulianza mazoezi na hii. Lakini najua kama ni mechi itakuwa ngumu, ni mechi ya kikombe na ndio maana walitia pale wakatuita, nijua wanajua kama ni mechi inachezewa na timu mbili. Kwa hiyo nafikiri wana chance yao na sisi tuna chance yetu. Basi tusubiri ya kesho.
Swali kwa kocha.
Asante. Ticha, tunaona mechi ya Simba angalau mechi moja mliweza kuonyesha ushindani kwa, lakini leo unavyoongea ni kama vile umeshakata tamaa. Labda kuna shida gani kwenye kikosi, labda kuna wachezaji muhimu ambao hawapo labda, ama kuna shida gani kwenye kikosi ambao unaongea kama umeshakata tamaa mapema?
Alafu kila siku nikizungumza hiyo mnaniambia nakata tamaa. Sijaelewa kwa nini mnazungumza.
Maongezi yako.
Hapana.
Tuchangia upepo.
Hamna. Ni kusema hali jinsi ipo. Ukisema hii ni nyumba maana yake ni nyumba. Ukisema ni microphone ni microphone. Hali jinsi ipo, lakini tunasema kama hujakata tamaa. Ndio maana nazungumza nasema wana ni wabingwa. Yule anaenda kukumbana na mtu inabidi ujue pia ukubwa wake na msifu kwa kweli kama mtu mkubwa. Ni lazima ukubali kwa. Lakini nasema ndio maana tuna 50-50 ya chance. Ile ni kikombe kiko pale na kinawania timu mbili. Kwa hiyo sisi tuna chance yetu na wao wana yao.
Mwalimu, ukiangalia mechi tatu za hivi karibuni ambazo mmecheza na Simba mmefungwa. Kesho mnaenda kukutana katika mechi muhimu ambayo ni mechi ambayo itaamua nani anaondoka na kombe. Unadhani kuna chochote ambacho mnaweza mkafanya kwa siku ya kesho, kwa sababu mechi zote hizi tatu za hivi karibuni mmepoteza?
Hatujapoteza mechi zote tatu, tumekosoa hapo, tulipoteza mbili na tukadraw moja nyumbani. Kwa hiyo nafikiri tumepoteza mechi mbili. Unajua mechi ya kikombe kila wakati inakuwa ni 50-50. Hakuna mtu anasema mimi nakwenda mechi moja ni kama nasema knockout eti nakwenda kushinda ile mechi. Haiwezekani. Ni kama kile kyote kinawezekana. Na sisi tuna part ya kucheza kwenye hiyo mechi. Na ndio maana nasema mnatuona tunakuja. Tungekuwa tunajua kama tuna chance, basi tungekubali tunabaki, wanapanda tukikombe. Lakini tunakuja kucheza juu tunajua kama na sisi tuna uwezo wa kukichukua.
Felicia.
Kocha, unaenda kwenye mchezo huu unamkosa mchezaji ambaye alikuwa ana mabao mengi katika timu yako, Lusajo. Hii nao pia inaweza labda ikapunguza morali ya mchezo wa kesho.
Kwa sasa hakuna excuse ambayo inaweza kuja nayo hapa mbeleni kama kumkosa, tayari tumemshamkosa. Yashakwenda ni top scorer wetu ambaye tulikuwa naitoka daraja la kwanza na kitu tunakuwa ni kitu ambacho kikufurahisha, hata si wenyewe kitufurahisha, lakini ndio hali inabidi. Sio muda wa excuse. Kesho ni mechi, lazima tujipange na wale wetu nao juu, wale ndio watatufanyia ligi na ndio watatusaidia kuwakilisha kwa Federation Cup. Kwa hiyo wenye wapo watacheza.
Yes, labda kocha, tunaona katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Azam FC kuna baadhi ya wachezaji walikosekana hususan kwa Bigirimana Praise. Labda hali yake iko vipi, lakini pia pamoja na maingizo mapya ya wachezaji ambao katika kikosi cha Namungo iko vipi mpaka hivi sasa?
Bigirimana Blaise kidogo anaendelea vizuri, alichelewa kuja lakini alianza juzi kajiunga na wengine, na nafikiri kwenye hiyo mechi atakuwa. Wengine kuingizaji au nafikiri umeona ile mechi ya Azam ndio kidogo ni timu ambayo tunaona wengi tulisajili wengi, inabidi tuanze tafuta wewe muungano. Ndio walishaanza hiyo mechi ya Azam, tulikuwa na bahati tulipata hiyo mechi ya kirafiki mbili, tulipata hiyo Azam ambayo tulipoteza na mechi ya KMC ambayo pia tulidraw. Nafikiri hizo mechi mbili zinatutosha.
Maswali mawili.
Hiyo nasema tuliruhusu goli nyingi ni kweli, ila ilikuwa kwenye ligi. Alafu ligi tulikuwa na uchovu nyingi. Ilikuwa ni mechi ambazo zilikuwa zinafuatana kila siku tatu. Kule kwa tunapokaa ni mbali, safari yenyewe tukianza Ruangwa kwenda kucheza sehemu nyingine inakuwa ni mbali. Wakati ligi inakwenda kuisha pale ilikuwa inabidi kutafuta jinsi ya kumanage kikosi. Kwa hiyo ndio maana tuliruhusu wakati mwingine uchovu, afu tulikuwa tunapanga Pia na kuwakumbusha kama hizo mechi za nyuma huwa tulikuwa na majeraha mengi sana, tulikuwa na injury nyingi sana, wachezaji wengi walikuwa hawapo. Hiyo mechi ya kesho ni kweli Simba ina ubora kwa wachezaji hivi, ndio ni kweli. Huenda na sisi ndio tunaweza sema kama itakuwa weakness yetu juu kwa sasa ndio wengi ni wapya, ndio tunatafuta muunganiko. Kitu ambaye Simba ndio advantage nafikiri Simba yatakuwa nayo kwa ajili kikosi kwa kibadili sana. Kile kikosi kinaanza alibaki nacho. Huwa aliongeza wengine, alitoa wale ambao baadhi walikuwa wachezi. Kwa hiyo akaongeza wengine. Na ndio maana huenda panakuwa hii mechi na kama ni weakness tutakuwa nayo, lakini kwenye finale kama hii wakati nyingine moyo unakuwa wa muhimu sana kuzidi hata quality ya uwanjani. Ikiwa kama tutakuwa na moyo moja, nafikiri kuna kitu kizuri tunaweza fanya. Na ikiwa kama tutakuwa nayo basi tutakubali kujifunza na kujipanga namna nyingine. Lakini kesho mmoja mjue kama tunakuja kujipana kwa uwezo wetu wenye tutakuwa nao.
Sawa.
Kwa simple. Mechi ya kesho lazima kupatike mshindi ule ambaye atashinda. Na mechi ya kesho lazima kikombe kiende kwa umoja. Kwa kweli tutatumia mbinu zote zenye maana zenye zinaweza kutuwezesha tushinde. Hatukuja kuziwia, hakuna pointi tunakuja kupanda hapo. Ni lazima kesho wapate mshindani mmoja. Na huyo mshindani na sisi tumo ndani. Ndio tunasema sisi tutajipana kwa uwezo wetu kadiri tunaweza kupanda. Lakini hatukuja kutembea, sisi tunakuja kunani. Ingawa kama tunasema kama tulizungumzia madhaifu ni yale yapo. Ukweli haukataliwi, ukweli kama upo nitasema. Lakini ndio maana nilizungumza wakati nyingine kwenye mechi sio paka quality ndio iwe tu. Wakati nyingine ni wewe kujipana tu kusema najipanga mwivi kitu fulani, acha nijipange juu dakika 90. No, ni mechi moja tu, hakuna kingine. Kwa hiyo tutakuja kujipanga kwa mali na uwezo wetu wote.
Na kisha tuambie sehemu ya wachezaji mmejiandaje kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba.
Ya, kwa majina naitwa Misbaki Mgunya, team captain Namungo FC. Ya kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha katika mji huu wa Arusha salama. Wachezaji wote kiafya tuko vizuri. Kwa mechi ya kesho sisi tumejiandaa kupambana ili tutoke na ushindi. Kama unavyojua tumepoteza mechi mbili dhidi ya Simba. Tunawaheshimu kwa sababu ni timu kubwa. Of course kesho ni game ambayo inabidi tuingie kwa tahadhari, tuwaheshimu ili tutoke na ushindi. Ni mechi ambayo haitakurupuka. Kuhusu kikosi chetu kiko vizuri kwa sababu viongozi wamefanya maboresho ya baadhi ya maeneo, wamewachukua wazoefu wa ligi, kwa hiyo naamini mechi ya kesho inaweza kuwa mzuri zaidi. Ya, nimetanguliza kusema kwamba ni wazoefu. Muda ni mfupi ambao tumejiandaa kwa sababu programu zaidi, kwa sababu ya mwalimu, ina maana ni wiki ndo ambayo tulikuwa naye. Kama unavyojua kuna wachezaji wengi ambao walikuwa wamesajiliwa lakini walichelewa kujiunga na timu, lakini ni wazoefu wa ligi. Naamini inaweza ikawa ni muunganiko mzuri tu ambao tunaweza tukaupata kwa sababu ni wazoefu wa ligi na matokeo tunaweza tukayapata.
Ndugu zangu ambaye anajua
Ya, ili ufungwe lazima ufanye makosa, na makosa timu ikiwa inafanya lazima yawe inarekebishwa. Kwa hiyo hilo ni jukumu la mwalimu, ameangalia ni akina nani kesho anaweza kawakilisha na mechi inaweza ikawa tukapata matokeo. Unaweza yote anaweza akatokea, lakini naamini kila mchezaji anacheza mpira ili awe katika miongoni mwa watu ambao wana malengo na kazi yao. Kwa hiyo kuongezwa kwa watu katika kikosi sidhani kama inaweza ikawa ni sababu ya kupoteza mechi, isipokuwa mimi naamini kwamba kuongeza kwa watu inawezekana ndio tukapata ushindi zaidi katika mechi yetu ya kesho.
sawa.